Nini?
Picha ambayo hainipatii raha sana hapa ni picha ya jamaa mmoja mzito.
Mm. Mm.
Najua huyu ni rafiki wako, shaiwaona mmepigwa picha na yeye sana.
Nani huyo? Nani?
Bwana Cleophas Malala, seneta.
Oh, seneta. Seneta Kakamega.
Lakini seneta picha yake kubwa hapa, amevaa mask vizuri, lakini ameiteremsha hapa chini, ameinama chini, mkono wake wa kulia unaonekana kwa hapa juu ya karibu na macho, na uso wake hauko vizuri, na nikiangalia vizuri kwa macho yake chini naona machozi yakitiririka.
Rafiki yangu sana. Nampenda sana. Ndio. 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 Walimliza, walimliza. Iliniuma sana kumuona Seneta Malala akilia. Iliniuma sana na iliniudhi sana. Na by the way, nataka nitoe statement kabisa.
Hujani upgrade bwana, hujanipatia hii story bwana. Ni nini?
Mtu asijaribu
Ni nini?
kumgusa Seneta Malala
Ni nini inaendelea bro?
ama kumgusa kiongozi yoyote katika taifa letu la Kenya.
Mara ya mwisho mtu
Hii mambo ya vitisho imetoka wapi jamani? Mambo ya kutishiana maisha imetoka wapi?
We.
Unajua
Mimi nilidhani wanaume tuko gangari Mwakideu.
we, maisha yako akiwa hatarini utakuwa ngangari wewe.
Lakini hizi ni siasa tu. Ama imekuwa kitu kingine mbaya?
Siasa ni mbaya, siasa mbaya, maisha mbaya. Hayati Moi alikuwa anasema.
Mwakideu. Mimi nilikuwa najua sababu ni tatu zenye zinaweza fanya mwanaume atoe machozi.
Ndio. Ya kwanza,
Pilipili,
ya pili,
uji moto,
ya tatu.
mwanamke mrembo. Hii yani ya siasa ya kuongeza hapo namba 4 mimi sijui kabisa. Si kama sio hizo tatu.
Ya kwanza,
Pilipili.
ya pili.
Kwa hiyo meeting yenye Malala alikuwa analia, kulikuwa na chakula chochote?
Uh-uh.
Kulikuwa na uji moto yoyote?
Uh-uh.
Ai basi hapana.
Unajua kuna kutoa machozi. Angalia ulizotaja wewe za kutoa machozi, lakini wewe umetaja sababu za kutoa machozi, lakini kuna sababu za kulia.
Oh. Ni za kutoa machozi. Si ndio naongelea? Kutoa machozi. Sasa unaweza lia.
Kulia na kutoa machozi ni tofauti.
Machozi ya mwanaume yanaendaga ndani. Yakitoka nje ni hizo sababu tatu. Mwakideu ushawailia wewe kwa sababu hizo sababu tatu.
Ah, hizo sababu za kipuzi za uji na pilipili, mimi sasa
Si za kipuzi. Si za kipuzi.
mimi za pilipili
Si za kipuzi. Mwakideu si za kipuzi. Mwakideu hujapatana ile pilipili nyekundu ndogo yenye imepiga kona pale mbele.
ilinitoa machozi tu, sikulia, lakini ilinitoa machozi,
Nyekundu tu imepiga kona vizuri pale. Alafu imekatakatwa, imewekwa kwa mboga na imeconfusika hapo na nyanya.
ilinitoa machozi.
So zote ni red. Alafu unaenda kupiga kijiko ya kwanza. My friend, hata kama uko mbele ya nani, hata kama uko mbele ya shemeji, katadondoka. Na it's around. Ya pilipili nayo achana nayo idondoke. Hiyo haina shida. Nashangaanga watu wakikaza, unakaza nini? Wacha ikuje, wacha itoke.
Iachilie.
Wacha itoke. Ya pilipili si mbaya. Si chakula iko na pilipili? Wewe kohoa kohoa machozi itiririke. Kama umeenda kunywa uji, uji inakuwa na utoto sana. Uji kama umewekewa kwa kikombe, inatengenezanga ka blanketi hapa juu.
Aha. Aha.
Inakudanganya imeshapoa.
Aha.
Kumbe hapo ndani ni kililishacho hapo ndani.
Eh. Eh.
Hiyo pia wachilia.
Eh.
Wachilia idondoke.
Eh.
Wachilia idondoke.
Eh.
Mwakideu, mimi reason namba 3 ishawaifanya nitoe machozi ni ya mwanamke mrembo.
Eh. Yes. Aha.
Mwanamke mrembo ameshawaifanya. Ai, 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 ai.
Ukawa unalia nini sasa?
Kisima changu cha machozi kilifunguka.
Ndio.
Machozi.
Ndio.
Macho yako.
Mwanamke ashai kukuliza wewe.
Ay, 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 Mwakideu, na unaisema.
Mwanamke amekuliza wewe.
Na unaisema ni kama ni kitu rahisi. Ai, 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 Mwakideu, mwanamke ni mbaya.
Ukalia. Machozi kabisa. Machozi, machozi. Eh.
Huyo kiumbe wa kike ambaye ako na nywele refu, ambaye ameumbwa tofauti kwa kifua na mwanaume, ukiteremka chini ya waist ako na umbo lingine pale, uogope kabisa.
Eh. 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 Amekuliza kabisa.
Huyo
Machozi akatoka, machozi, machozi.
inaitangwa ikiwa nyingi inaitangwa machozi.
Eh.
Yaani machozi wingi wake ni machozi.
Sasa ukalia kabisa juu ya mwanamke.
Mwakideu haikuwa juu ya mwanamke peke yake.
Eh. Yes.
Okay, si ati alinikosea kwa macho yangu, si ati sasa alikuja ati sasa ati akanikosea kwa mbele yangu.
Yes. Yes.
Ni hiyo tu, hicho kizungumkuti, huo mbubujiko, huo mutako, huo sijui na
Eh. Ah!